Leo hii tutatengeneza maandazi kama haya, ni mazuri, yanavutia kimonekano, pia ni matamu na ni malaini. Nakufundisha namna ya kutengeneza shape kama hii hapa, kama hii na shape nyingine mtaiona hapo mbeleni. Ni malaini na hayana ile sehemu ya uwazi, kwa hata kama unayauza mteja haibiwi na ataridhika nalo na atashiba uhakika. Kwanza kabisa kwenye maji ya uvuguvugu, sio maji ya moto, maji ya uvuguvugu, utaweka sukari, utakoroga na kijiko, kisha utaweka hamira, pia utakoroga. Hamira itagandia kwenye kijiko kiasi, utaitoa na mkono na kidole kama hivi, alafu utafunikia, utaweka pembeni kwa muda wa dakika 5, zikizidi sana 10, ila dakika 5 zitatosha kama ukitumia maji ya uvuguvugu. Utaweka pembeni kwenye chombo chako cha kukandia. Kama mimi natumia beseni hili, nitakuwa nishaweka unga wa ngano, nitaweka na chumvi, nitaweka na iliki iliyosagwa kama hii hapa, afu nitakoroga na kijiko. Kisha nitachukua ule mchanganyiko wangu wa hamira, nitamiminia kwenye beseni lile la kukandia kama hivi. Afu utatoa na hiyo sukari ambayo imegandia hapo chini, afu nitaanza kukoroga na mwiko kwanza kabla ya kuanza kukandia mkono. Utakoroga vizuri, ikishafikia hatua kama hii, utatoa ile gandia kwenye mwiko, ile unga iliyogandia kwenye mwiko, afu utaanza kukanda na mkono. Sitaonyesha sana kwenye hii step nzima ya kukanda, ila unakanda tu kawaida kama unavyokanda chapati, kama unavyokanda maandazi, mkate. Kwa hiyo utakanda tu katika kama hivi unavyoona, na hii itachukua muda mrefu sana sana, dakika 20, dakika 15, inategemea na sasa wewe una nguvu kiasi gani. Ila kama una mashine unaweza pia ukatumia. Ehe, kama hivi mimi nikaweka siagi, nilivyoona inakuja pamoja. Kikando chako kitaonekana hivi, kisha mimi nitahamishia kwenye meza, nitakandia kwenye meza maana ndio inakuwa wepesi kwangu kuliko kukandia kwenye beseni. Kama hivi, afu utaendelea kukanda. Karibuni kwenye channel yangu, naitwa Luvanda Loreen, na posti video za mapishi kila wiki. Kwa hiyo kama wewe ni mgeni karibu, kama huja subscribe, subscribe, kama una swali niulize kwenye comment section, nitakujibu. Utakanda mpaka ifikie hatua kama hii inavutika. Kukanda inachukua muda kweli. Kwa kama una uwezekano wa kutumia mashine, tumia, ila kama hauna uwezo basi kaza mkono ukande vizuri kama hivi ije pamoja, na hakikisha inatokea kama hii hapa. Hii ndio inafanya ile gluten formation ikamilike, ile process nzima, kwa ni kama transparent hivi. Kisha nitaweka donge langu shape ya duara, alafu nitaweka kwenye nini? Kwenye sufuria kwa ajili ya kuiumua. Sufuria ninayowekea nitaipaka mafuta kama hivi, nitanyunyizia mafuta ni kiasi. Alafu hapo nimeweka siagi, lakini ni option, unaweza kutumia siagi au unaweza kutumia mafuta. Kama hivi nitapaka mafuta sufuria yangu, alafu nitapaka mafuta pia kwenye kikando changu kiasi, alafu nitaiweka ndani, nitafunikia na kitambaa, nitaacha iumuke kwa muda wa dakika 25, 20 mpaka nusu saa, ikizidi sana nusu saa. Nimesahau kuonyesha ilikuwa inaonekanaje, ila size yake inatakiwa idabolike mara mbili. Alafu nitaanza kukata vidonge vidogo vidogo. Mimi nimevipimisha vidonge vyangu vinakuja gramu 80 kila moja moja. Lakini hapa mtaona hapo mbele, hii hapa si kati, inatengeneza tu duara ya kawaida. Kama hivi, yani itabidi hapo unifuatishe ninavyofanya, maana sina maneno ya kuelezea, ila unafanya hivi. Alafu hii itatoa maandazi kama unayoona hapo pembeni, kama hivi, hii step hii hapa. Ila wewe ni wewe mwenyewe ukiamua ukiweka kila donge gramu 100, kama hauna mizani, amna, kuna umuhimu wa kuwa na mizani. Kwa lazima uwe na mizani. Kama unaweza ukaikadiria tu kwa mkono sawa. Ila mimi naona kwa njia hii inatoa yale maandazi ambayo yana shape nzuri, yana kile kimstari cheupe pale katikati, kwa njia hii hapa unayoiona hapa sasa hivi. Ila kama unaona kama vile itakupotezea muda sana, basi tumia nini? Kisu. Au utatumia njia ile ya kikombe ambayo mtaiona hapo mbele. Ukitumia kila donge moja ina gramu 80, kwa hapa kwa hesabu zangu itatoka maandazi 20. Na kuna njia hapo mbele mtaiona ambapo hapo nitatoa maandazi 32. Kwa hiyo utaangalia mwenyewe utauza kwa shilingi ngapi, 200, 300, 500, 1000, sehemu na sehemu. Alafu yakiumuka yataonekana hivi. Hakikisha unayapress kwanza chini kwa sababu hiyo ni muhimu ili iwe shape ya duara. Alafu ya maandazi yanaumuka vizuri, yani yanaumuka vizuri alafu yanakuwa makubwa. Kwa hiyo sehemu nyingine unaweza kukuta wanauza 1000. Yani hivyo mimi siwezi nikakupangia bei, ni wewe mwenyewe. Ehe. Kwa hiyo hii ndio njia ya pili. Utachukua kikando chako, ile donge lako kubwa kabisa, utalisukuma.
Alafu mimi nitalikata nusu kwa sababu yani inakuwa rahisi kwangu kunini kuishape vizuri. Hii njia ya pili nitatumia kukatia kikombe. Tumia kikombe cha plastiki. Ukitumia glasi, zile glasi za kuvunjika zile ni butu, kwa hiyo itakusumbua kiasi kiasi. Kwa hiyo tumia kikombe cha plastiki, alafu sukuma mpaka ifikie nini upana wake, thickness yake iwe kama hii hapa. Si nene sana, ila na uhakika kabisa itaumuka vizuri. Kwa hiyo usiogope, we isukume tu wembamba kama huu hapo unaouona. Sina kipimo kamili, ila usiache nene sana. Ukiacha nene sana na ikiumuka, yani itakuwa kitu fulani hivi kikubwa kweli, ambapo itajaza sana nini sehemu kwenye frampeni. Kwa hiyo utakata na kikombe chako cha plastiki kama hivi, afu utaweka pembeni, eka kwenye baking paper kama hiyo nyeupe, ili yasigandie chini. Hamna haja kuweka unga wa ngano, eka tu kwenye baking paper, afu acha yaumuke. Yanaumuka kwa dakika 20 kwa sehemu ya joto. Na hii hapa kwenye hii njia ya tatu utachukua donge lako, utasukuma mpaka ifikie thickness hiyo, alafu utaanza kukata sasa na kisu hapa kama hivi. Hapa mimi natoa yale maandazi yenye shape ya pembe tatu kama unayoona hapo. Kwa kama hivi nitaanza kwanza ku outline ile maandazi yangu yatakaa vipi, afu ndo nitaanza kukata sasa na kisu. Narudia tena vipimo vipo kwenye description box, utaangalia hapo chini. Ehe, alafu utaanza kuyapika kwenye mafuta yako, sio ya moto sana, moto wa katikati. Utaweka maandazi yako, alafu utaanza tu kuyapika kawaida kama hivi. Rangi nzuri, mimi sipendi yaungue sana, mimi napenda rangi nzuri kama hii. Haya ni yale maandazi ambayo tulikatia kikombe. Kwa hiyo yakishakuwa hivi inamaanisha yameiva, utaipua vizuri. Hebu angalia kwanza rangi andazi zuri, andazi linavutia, na hapo bado halijaiva vizuri. Utaliipua, utachuja mafuta vizuri, alafu utaweka pembeni tayari kwa kula. Na haya ni yale maandazi ambayo hatujakata kabisa, tumeshape tu na mikono. Haya ndio ninayopenda mimi. Alafu haya ndio yale ya pembe tatu tulikatia na kisu. Utaeka na hiyo ni process ile ile ya kupika. Mimi najua shida ipo kwenye kupika, shida ipo kwenye kukanda pale katikati. Utageuza kama hivi. Mimi sipendi ya ungu, yani ile yawe na brown mkolezo ile. Napenda rangi nzuri kama hii, afu nitaipua. Hebu angalia andazi hilo zuri, tamu, linavutia sana. Alafu na haya ndio yale maandazi pia ambayo hatukuyakata. Nayapika tena, hii ni batch nyingine tena. Kwa utaangalia utauza kwa shilingi ngapi, unakaa sehemu gani, ukitaka kukata vishepu vidogo zaidi sawa. Alafu mwisho wa siku haya ndio maandazi yangu kama hivyo. Mimi napenda iko kimstari sana, yani nakipenda sana, napenda maandazi kama haya. Na pia nimesahau kusema kama unaweza usiweke maji ukaweka maziwa, ni wewe tu, ukiamua kuongeza maziwa sawa. Basi na video yangu imeishia hapo. Karibuni tena, usisahau kusubscribe kwenye channel yangu. Na karibuni, ni hivyo tu. Na hapo nitakata andazi, mtaliona kwa ndani naonekanaje kwa mara nyingine tena kama nilivyoona mwanzoni. Ndio hivyo, andazi kama hili mtu aibiwi, mtu anakula anaridhika. Asanteni na karibuni tena.